Kuiongezea nguvu Simba Sports Club.
Ni mchezaji mzuri, viongozi wamekaa wameona anafaa, kamati ya usajili imeona inafaa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kutusaidia siku za mbele.
Taswira ya Simba kuelekea makundi ipoje mara baada ya kufuzu leo hii?
Baada ya kufuzu tunasubiri makundi yapangwe, tuendelee kupambana.
Kwa hali hii yoyote mnamtaka makundi?
Yoyote, ukifika hatua hii huwezi kuchagua mpinzani, yoyote anayejitokeza anapambana naye. Ndio.
Simba na Yanga kuna makundi, hii inaleta taswira gani kwenye soka la Afrika?
Mpira wetu unakuwa sana, mpira wetu unakuwa sana. Tumeona jana wapinzani wamecheza vizuri, wamefanya vizuri, na sisi tunaendeleza utaratibu wetu. Kama tuna standard yetu, lazima tuingie makundi, lazima tuingie robo finali na kwenda mbele. Kwa hiyo ni kipindi hiki sasa hivi na sisi tujitahidi tuweze kuvuka zaidi ya robo finali.
Goli la nani limekukosha sana?
Eh?
Goli la nani limekukosha?
Goli la nani?
Goli zuri niloliona mimi ni goli alofunga Kibu. Sababu hata mimi nafunga magoli kama haya.
Kuiongezea nguvu Simba Sports Club.
Ni mchezaji mzuri, viongozi wamekaa wameona anafaa, kamati ya usajili imeona inafaa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kutusaidia siku za mbele.
Taswira ya Simba kuelekea makundi ipoje mara baada ya kufuzu leo hii?
Baada ya kufuzu tunasubiri makundi yapangwe, tuendelee kupambana.
Kwa hali hii yoyote mnamtaka makundi?
Yoyote, ukifika hatua hii huwezi kuchagua mpinzani, yoyote anayejitokeza anapambana naye. Ndio.
Simba na Yanga kuna makundi, hii inaleta taswira gani kwenye soka la Afrika?
Mpira wetu unakuwa sana, mpira wetu unakuwa sana. Tumeona jana wapinzani wamecheza vizuri, wamefanya vizuri, na sisi tunaendeleza utaratibu wetu. Kama tuna standard yetu, lazima tuingie makundi, lazima tuingie robo finali na kwenda mbele. Kwa hiyo ni kipindi hiki sasa hivi na sisi tujitahidi tuweze kuvuka zaidi ya robo finali.
Goli la nani limekukosha sana?
Eh?
Goli la nani limekukosha?
Goli la nani?
Goli zuri niloliona mimi ni goli alofunga Kibu. Sababu hata mimi nafunga magoli kama haya.